Na mwekezaji wetu na rais wa heshima Mohamed Dewji Tajiri. Sasa tukampata Mwalimu Abdelhak Benchikha akaanza kazi, na ndani ya muda mfupi amefanya kazi yake kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu sana, na yapo mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya. Bahati mbaya ni kwamba amelishwa maneno sana. Kuna neno moja alilishwa ya kwamba anasema wachezaji tangu ameanza kufundisha mpira wachezaji hajawahi kuona wachezaji wasiofundishika kama ni statement ya uongo, kwa sababu hiyo nukuu ilitolewa siku ya mechi ya dabi, na siku hiyo Benchikha hakuzungumza na waandishi wa habari, alizungumza Mwalimu Selemani Matola. Kwa hiyo watu wasiotutakia mema wakamlisha hayo maneno. Mzigo umefika maridadi
Mzigo wenyewe kabisa.
wenyewe karanga mbili na muhogo,
Buku la watu.
buku la watu
Takukimbia sasa.
amea timba.
Nani ameatimba huyo semaji? Nani ameatimba semaji?
Yenye tulieni. Kwa hiyo Abdelhak Benchikha ameifanya kazi yake ipasavyo kwa muda mfupi. Matatizo ya nje ya uwanja kwa upande wake ndio ambayo yakasitisha ndoa baina yake na Simba Sports Club, na haitakuwa busara kurudia sana, japo mabezo yamekuwa mengi, lakini hiyo ndio sababu ambayo imemwondoa Abdelhak Benchikha Simba Sports Club, sababu ya kifamilia. Lakini wapo wengi ambao wanahoji na kuuliza kwamba kama Mwalimu Benchikha ana shida ya kifamilia, vipi kuhusiana na wasaidizi wake kwa maana ya Farid pamoja na Kamal Bojnane? Mkataba wa Abdelhak Benchikha na Simba Sports Club ni kwamba unamwajiri yeye kama kocha mkuu, alafu yeye anakuja na wasaidizi wake. Kwa hiyo atakapoondoka for any reason, anaondoka na wasaidizi wake. Wala sisi Simba Sports Club hatukuzungumza chochote na wasaidizi wake, na wala hatukuwa na mikataba na wasaidizi wake. Sisi tulizungumza na yeye, tukaingia mkataba na yeye, tukakubaliana yeye, na yeye akaja na watu wake. Na hii ndiyo modern football. Shida moja ni ushamba ambao tunao wa Tanzania, na hii ndiyo modern football inavyokwenda hivi sasa. Kocha anakuwa ni package, yani kama wewe Msabaha, yani ukitaka kwenda TV nyingine, kwa mfano Ahmed Ally TV, unasema nakuja na mpiga picha wangu. Hiyo ndiyo modern world. Na waelimisha watu mwelewe. Hiyo ndiyo modern world inavyokwenda hivi sasa, kwamba wewe unaajiri kocha mkuu tu, unakubaliana na kocha mkuu tu, na kocha mkuu anakupa package yake, kwa maana utanipa kiasi kadhaa. Kwa hiyo wewe utamlipa kocha mkuu, kocha mkuu atawalipa wasaidizi wake. Kwa hiyo anapoondoka kocha mkuu, anaondoka na watu wake, anaondoka na package yake. Ndivyo ilivyokuwa baina ya Simba Sports Club na Mwalimu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo hakukuwa na namna yeyote ya wasaidizi wa Benchikha kubaki, kwa sababu hawakuwa na makubaliano na Simba Sports Club. Na hii Benchikha ameianza zamani. Ndio hapo kwenye ushamba anapozungumzia. Benchikha popote anapoenda anakwenda na wasaidizi wake wale wale, Farid Zemid pamoja na Kamal Bojnan, popote anapokwenda. Na anapokwenda popote anaondoka nao na anakwenda nao. Haijawahi kutokea tangu ameanza kufundisha mpira akaenda sehemu alafu saa kuondoka akawacha wasaidizi wake. Kwa hiyo ningependa kuliweka hilo sawa sawa ili watu waelewe nini kimetokea ama nini kinaendelea ama nini kilikuwa nyuma ya pazia ya Mwalimu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo Mwalimu Abdelhak Benchikha baada ya kuondoka hawezi kuwaacha wasaidizi wake, anaondoka nao kwa sababu ndio sehemu ya makubaliano yetu.
Kibu D hajaonekana leo kwenye benchi. Ameenda kukamilisha dili au ile ile injury?
Kibu Dennis aliumia katika mchezo dhidi ya Namungo na kila mmoja aliona, na mechi hii hajapata nafasi ya kucheza kwa sababu bado hajakaa sawa sawa. Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Prosper.
Watu wameenda live jana.
Yeah. Kimsingi ni kwamba Kibu Dennis ni mchezaji wetu na sisi Simba Sports Club ndio tunajua thamani ya Kibu Dennis. Bahati mbaya mengi ambayo yamezungumzwa hajatoka mdomoni kwa Kibu Dennis.
Tafsiri yake ni kwamba watu wamemlisha maneno kwa lengo la kumchonganisha yeye na viongozi wake. Kibu Dennis anamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu, yaani mwezi wa 6 Kibu Dennis atakuwa mchezaji huru. Simba Sports Club kwa kuwa tunamhitaji, tukafungua mazungumzo na Kibu Dennis. Nani anaweza kamwacha Kibu Dennis kwa ubora aliyokuwa nao Kibu Dennis? Kwa hiyo tukafungua ukurasa wa mazungumzo na Kibu Dennis. Sisi kama klabu tunamwambia mchezaji tunataka kukuofa kitu. So, kununua nguo. Muuzaji anakuuliza una shilingi ngapi? Unakutana swali kama ile. Kwa sisi Simba Sports Club tukamwambia Kibu Dennis tunataka kukuongezea mkataba kwa terms hizi hapa na mipangilio hii hapa. Kibu Dennis akasema nafurahi na nashukuru kunipa nafasi ya kuniongezea mkataba. Kuongezewa mkataba Simba Sports Club sio jambo dogo nyie. Hii Simba imepepesuka, lakini thamani ya Simba Sports Club inabaki pale pale. Kila mtu anatamani kuitumikia Simba Sports Club. Kibu Dennis na yeye kama mcheza, kama bidhaa, na yeye akatoa mapendekezo yake kwamba na mimi nahitaji 1, 2, 3. Kwa uongozi hivi sasa umekaa chini kuangalia anachokihitaji Kibu, tunaboresha kitu gani, sainishe mkataba aendelee kuitumikia Simba. Kwa hiyo status iliyopo sio Kibu amegoma ama Kibu ameidengulia Simba ama Kibu amekataa. Tupo katika mazungumzo. Mchezaji na yeye anayo haki. Bana, kamera imezima. Mwe mnachaji kamera zenu, mashine ya kuongea. Umeona bana? Iko sawa sawa. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo na Kibu Dennis. Yeye anatoa mapendekezo yake. Kibu ni bidhaa na ni bidhaa bora. Kwa hiyo ana haki ya yeye vile vile kutoa mapendekezo yake, na sisi kama Simba Sports Club tuna haki ya kumweleza uwezo wetu. Alafu mwisho wa siku mnakutana sehemu hapa ya thamani na anachokitaka, kuna uwiano gani, mnajadili kwa pamoja, mnasaini mkataba. Kwa hiyo wana Simba, ndugu zangu, tuweni watulivu, tupo katika mazungumzo na Kibu Dennis. Na kwa aina ya mchezaji kama Kibu Dennis usitegemee mazungumzo na lazima taa itakuwa sionekani. Wewe nani Zuberi, washa taa. Hey. Wanga natoshe. Kwa hiyo tupo katika mazungumzo na Kibu. Na kwa mchezaji kama Kibu Dennis usitegemee mazungumzo yatakuwa ni kuongezea mkataba. Haya sawa nionge. No, lazima kuwe kuna back and forth, nenda rudi, kwa sababu Kibu ni bidhaa bora sokoni. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mazungumzo hapo kwa pole mama, nitakutoa macho, kwa ajili ya kufikia makubaliano. Na haya mazungumzo hayapo kwa Kibu peke yake. Wapo wachezaji kadhaa ambao wamemaliza ama wanamaliza mkataba na Simba Sports Club na tumezungumza nao, wengine tumeshakubaliana, tumeshasaini nao mkataba. Kwa muda si mrefu wa one by one ambao tumesaini nao mkataba. Nachoweza kuwaambia wana Simba ya kwamba mchezaji yeyote ambaye Simba tunamtaka abaki Simba Sports Club atabaki Simba, kwa sababu fedha tunayo, ushawishi tunao, na brand yetu ya Simba Sports Club mvutia kila mtu kuitumikia. Ukiona mchezaji yeyote, narudia tena nikiwa nimegeukia kiba, ukiona mchezaji yeyote ameondoka Simba Sports Club, basi hakuwemo kwenye mipango ya usajili wa Simba Sports Club. Hakuna mtu yote anayeweza kutupiga bao Simba Sports Club kwenye masuala hasa kwa wachezaji tunaowamiliki, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao wote ambao wanamaliza mkataba na tunahitaji kuendelea nao wote, kipaumbele chao kuendelea na Simba Sports Club, wote wanahitaji kuendelea na Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza nao na mpango ukikamilika, hapa ningeweza kusema wewe kifua huna Zuberi, ningeweza kukwambia nani tayari amesha saini mkataba.
Inonga vipi, anaondoka ama?
Inonga Baka ana mkataba na Simba mpaka uchaguzi mkuu kwa maana ya mwaka 2025. Kwa hiyo kuondoka kwa Inonga ni matakwa ya Simba Sports Club kama tutaamua kufanya biashara. Lakini kuhusiana na mkataba, Henock Inonga Baka Varane ana mkataba na Simba mpaka mwaka 2020. Yani tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania, Ndio mkataba wake unaelekea ukingoni.
Kuna timu inamtaka
So far hatujapokea ofa. Na kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Henock Inonga Baka, sijui Farabati, mara sijui namtaka, lakini as a Simba Sports Club hatujapokea ofa yoyote kuhusiana na Henock Inonga Baka.
Mwamba Lusaka je?
Mwamba Lusaka naye mkataba wake unaishia, unaelekea ukingoni. Wanamtaja na Mwamba Lusaka anataka kubaki Simba.
Kile kipindi kimefika.
Clatous Chama amezaliwa kucheza Simba Sports Club. Yes. Clatous Mwamba Chota Chama amezaliwa, yani kama ambavyo umezaliwa kuwa mwandishi we dada, na Chama amezaliwa kucheza Simba Sports Club. Mkataba wake unaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Mazungumzo yameshafunguliwa, chochote tutawajuza. Kaeni very stand by.
Msemaji, nenda kale miogo bana.
Tumemaliza maswali.
Tumalize.
Q funga funga, ngoja tumsikize Rama kwanza.
Funga funga anafunga Fred.
Mara nyingi tumezoea kukuona ukija uwanjani umepiga jezi, kama sio jezi basi umekula suti, lakini leo shati jeupe.
Ni kweli, na nafikiri hii ndio mechi pekee, no, hii ni mechi ya pili ambayo nakuja bila jezi. Sababu pekee iliyonifanya nisivae jezi ili shati ni jipya.
Walikuja kuonyeshea.
Kwa hiyo lazima nije nalo uwanjani watu walione shati.
Mwenyewe kubrikishana.
Shati jipya kaka hili.
Limenyoka, limenyoka.
Yani nimetoa dukani nikatia mwilini. Sasa nikasema hapa nikivaa jezi watu watakuwa wanione sawa sawa. Kwa wacha nipige shati langu ili watu wanione nilivyong'aa. Ni upya tu. Ni upya.
Na umeshukuru tumekuuliza.
Watu wanalinganisha na vifurushi, yani shati jipya na vifurushi unawachanganya.
Visiwatishe. Visiwatishe. Hizi.
Kuna muda kama ulizubaa hivi wakati game inaendelea, hukuamini kile kilichokuwa kinaendelea ama nini? Kama ulipigwa bumbuazi hivi
Bumbuazi muda gani sasa?
Kuna butwaa yani.
wakati mpira unaendelea.
Kwaona mambo hayaendi vile.
Mtibwa nilijua tutawafunga tu jamani.
Mmewashusha nao, mliwahi kuwashusha
Huo ndio upepo ule kwa.
Bane jamani.
nyingi. Bahati hizi za kuwashusha watu vipi semaji?
Kusema ukweli wa Mungu, nina wazungu wanasema I feel sorry from Mtibwa Sugar. Najisikia maumivu sana. Mimi ni Mtibwa Sugar. Ukitoa Simba Sports Club, chama langu lingine ni Mtibwa Sugar. Ninajisikia vibaya mno kuona Mtibwa wanashuka. Unajua Mtibwa ni nembo ya mpira wa Tanzania. Yaani ukitaja Mtibwa mtu anajua unaizungumzia ligi ya Tanzania ama unazungumzia mpira wa Tanzania. Wamekuwa hapo kwa muda mrefu sana. Lakini vile vile Mtibwa wamekuwa ni platform nzuri kwa vijana wa Kitanzania. Vijana wengi wa Kitanzania wamepatia maisha kupitia Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kuiona Mtibwa inaanguka, namba moja kama shabiki wa Mtibwa naumia, namba mbili kama mdau na kiongozi mkubwa wa mpira wa hii nchi ninaumia kuona Mtibwa anashuka. Ni watu ambao wana project endelevu, project ya muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya sana mwaka huu shughuli imekuwa nzito, wanaelekea kushuka na watashuka tu, hakuna uchawi kwenye football. Watashuka tu. Kwa hiyo ninawasikitikia Mtibwa Sugar, lakini niwaambie tu wasikate tamaa. Na nimwambie Kifaru pale, cha kwanza wanachopaswa kufanya ni kuwa maintain hawa vijana waliokuwa nao ili wakacheze nao ligi daraja la kwanza. Yeah,
Umeshawashusha tayari.
shughuli yao imeisha. Msiendelee kumpa mgonjwa yani riziki imeisha, unaendelea kumpa uji, atatapika tu.
Chomo.
Mtibwa shughuli yao imeisha. Nikamwambia pale Kifaru ya kwamba hakikisheni hawa vijana hamwapotezi. Maslahi yao yabaki vile vile, yani waendelee kupata maslahi ya ligi kuu wakiwa wanashiriki ligi daraja la kwanza. Ukiwapunguzia kwa sababu ni ligi daraja la kwanza, maana yake ni kwamba wale wataondoka kwenda kutafuta maslahi ya washazoea mambo ya ligi kuu. Mtu kama Abdul Hilal ashazoea maisha ya ligi kuu. Mtu kama Mohamed Makaka kazoea maisha ya ligi kuu. Mtu kama Nasor, huyu ndo tajiri kabisa, kazoea maisha ya ligi kuu. Kwa hiyo ukiwapunguzia mipango yao, ukataka kuwalipa kiligi daraja la kwanza, watawakimbia na watapata tabu kuanza kutengeneza timu ya kwenda kushiriki ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo naamini ushauri wangu huu wataufanyia kazi na watapambana. Wewe ndo unakuja sasa hivi, mimi namaliza mzee. Na watapambana kwa ajili kuirejesha timu yao katika ligi kuu kwa ajili ya msimu ujao. Na pale Mtibwa kuna vijana wetu wengi, kwa hiyo tunakuwa very concerned. Yuko pale Henry Joseph Shindika, tunaumia kuona kazini kwake akwende vizuri. Yuko pale Awadhi Salum Mtani Jembe, tunaumia kuona kazi yake iende vizuri. Lakini wako vijana wetu pale wakina Rashid Juma, wakina Chazi Lamfia amewahi kupita Simba Sports Club, yuko na Sura Kapama pale captain, sijui umeelewa bana. Kwa hiyo tunaumia kuona vijana wetu mambo yao yanakwenda ariojo, lakini yote kwa yote wajipange. Ingekuwa inaruhusiwa kupanga matokeo tungewasaidia, lakini kwenye football hairuhusu. Na kwenye football huruma tunaoneana nje. Pale kwenye pitch unamzimia mtu gesi anakufa.
Ahmed, tumalize na kwa nini ulitukimbia siku ya dabi ile?
Ulichelewa kuja Msabaha. Mimi nilikuwa na muku ya kuongea. Nimekaa pale waandishi sioni.
Semaji, tumewahi pia umekimbia semaji, yani live kabisa.
Nyinyi mmebabatikia walioshinda, mimi mkanidharau.
Simu haiiti semaji.
Umekula mtaa.
Nyinyi mlichelewa kuja.
Yaani nyua ulila vizuri siku ile.
Nyinyi mmeenda kuoje? Ndio unapigania aidha nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Kwa hiyo tutakayoipata hapo, ili mradi itatupa tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao, itakuwa ni ahlan wa sahla.
Semaji, ubingwa mmeutema?
Ubingwa ni mgumu. Ukiangalia gap la pointi lililopo na ukiangalia spidi ya mpinzani wetu na ukiangalia na ubora aliokuwa nao hivi sasa. Unajua ukiangalia unaishi naye hadondoshi point kama ambavyo wewe unadondosha. Kwa hiyo unakiri ya kwamba ubingwa ni mgumu, lakini kwa kuwa tumesalia na mechi 8 mkononi, tunao wajibu wa kushinda mechi zetu ili baada ya mwisho hapo tuone ngoma imekuwa ngumu ama tumeambulia kitu gani.
Mgunda ni kama amewashusha pressure hivi kwa mwenendo takia mechi ya kwanza dhidi ya Namungo.
Ya, yule mama yuko hapa, nimemwagiza karanga mbichi, mihogo pamoja na karoti. Tushtue kidogo.
Kirushi cha maana.
Sawa.
Anajiweka sawa.
Umeona bana? Mwalimu Mgunda ni kama ni wale watu wanaotuliza mawimbi. Mwalimu Mgunda. Tulichafuka hapa katikati, bahari ya Simba Sports ilichafuka, mambo yalikuwa haya vile ambavyo tunataka yaende. Mtu pekee kuja kutuvusha kwenye kipindi hichi ilikuwa ni Pep Guardiola mnene, Mwalimu Juma Mgunda. Na sisi tulifahamu ama tunafahamu ubora na uzoefu aliokuwa nao. Msimu uliopita nirudi nyuma kidogo. Simba Queens hawakuwa vizuri. Tukahitaji msimu huu tupate ubingwa. Ili tupate ubingwa tukaamua kumpeleka Mwalimu Juma Mgunda kule. Tuliamini kwa uzoefu na ubora aliokuwa nao atatuliza mawimbi ya Simba Queens na hatimaye kurejesha ubingwa wetu. Na hilo limeonekana. Simba Queens anakaribia kuchukua ubingwa katika ligi ya wanawake. Kwa vivyo hivyo kwa upande wa wanaume huku mambo yalikuwa hayako sawa sawa. Tunafanyaje sasa hapa? Tunaye mtuliza mawimbi Pep Guardiola, Mwalimu Juma Mgunda. Na kweli tangu amekuja pressure imetulia ndani ya kikosi. Mwalimu Juma Mgunda sio tu kocha, lakini ni mzazi, ni mlezi, ni baba. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo kuna wakati anazungumza na mchezaji mmoja mmoja kumweleza kitu gani anapaswa kufanya. Na wewe angalia, chunguza, mchezaji akifunga goli, mtu wa kwanza kumwangalia ama kumkimbilia ni Mwalimu Juma Mgunda. Ni kwa namna gani ama unajua tulikuwa na pressure kubwa sana Simba Sports Club. Wachezaji walikuwa wanahemea juu, hali ishakuwa tete. Sasa ulihitaji mwalimu kama Juma Mgunda kwa ajili ya kuwatuliza watu, kuwaambia wachezaji kwamba tulieni, hii ni hali ya kawaida, tulizeni pressure, muendelee kufanya vizuri. Mkikaa kwa pressure mna hatari ya kuharibu zaidi na pressure itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mwana saikolojia Pep Guardiola, Juma Mgunda. Na of course amefanya vizuri. Sasa hivi umeona wachezaji wametulia, anayepewa nafasi anacheza vizuri, na tumeona Mwalimu Juma Mgunda anawaamini vijana. Tumemwona Balua katika mechi iliyopita amecheza vizuri, amefunga. Tumemwona Ladack Chasambi na amerejea kwenye kikosi, lakini vile vile tunamuona Karabaka, tunamuona Duchu anaingia anacheza, Izo Mwenda anaziba katikati fresh yani. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Mwalimu Juma Mgunda amekuja kutuliza mambo na sasa jahazi la mnyama linakwenda vizuri. Tukiangalia mechi zetu 8 za mwisho hizi tunapata kitu gani bora?
Benchika ni kama alikuwa anawasaidia hivi kwa sababu ilikuwa inaonekana usajili mliofanya kama mbovu, lakini Mgunda hapa anaonyesha kwamba vijana wamo.
Benchika ni mwalimu mzuri sana. Hatujaongea tangu ameondoka eh? Okay.
Hujasema kitu.
Sijasema kitu eh? Hii buku acha niweke hapa.
Buku inarudi. Phone
Mama aleti karanga zile. Tushtue kidogo.
kifurushi cha maji.
Kifurushe.
Una shughuli nacho?
Na nikitafuna hicho usinikalie karibu binti. Benchika ni mwalimu mwenye hadhi ya juu sana. Ni hatujaongea muda mrefu tangu dabi hii.
Tangu dabi ulikimbia.
Au kuniona tena pale.
Ulinikimbia pale.
Kula nyoe.
Ulinikimbia pale.
Ulichelewa, mimi nanunua gari wewe ndio unafika.
Umeacha plate number tu tunasoma EBL.
Mgeni wai pale. Tungetia maneno.
Tunasubiri message, semaji aseme lolote.
Tama laki mnipishe.
Semaji aseme kwamba niko nyumbani msinitafute kimya.
Mwalimu Benchika ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu sana. Na tangu hii Tanzania imepata uhuru, kabla ya mpira wa Tanzania umeanza kuchezwa tangu enzi za mkoloni. Sasa kuchukua zile enzi za mkoloni kujumlisha na hii tangu Tanzania imepata uhuru, hatujawahi kupata kocha mkubwa mithili ya Abdelhak Benchika. Ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu mno. Kumpata mwalimu yule ilikuwa ni kazi kubwa na kazi ngumu kweli kweli, ambayo ilifanywa na mwekezaji wetu na rais wa heshima Mohamed Dewji Tajiri. Sasa tukampata mwalimu Abdelhak Benchika akaanza kazi, na ndani ya muda mfupi amefanya kazi yake kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu sana, na yapo mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya. Bahati mbaya ni kwamba amelishwa maneno sana. Kuna neno moja alilishwa ya kwamba anasema wachezaji tangu ameanza kufundisha mpira wachezaji hajawahi kuona wachezaji wasiofundishika kama ni statement ya uongo, kwa sababu hiyo nukuu ilitolewa siku ya mechi ya dabi, na siku hiyo Benchika hakuzungumza na waandishi wa habari, alizungumza mwalimu Selemani Matola. Kwa hiyo watu wasiotutakia mema wakamlisha hayo maneno.
Semaji mzigo huu hapa.
Mzigo umefika maridadi
Mzigo wenyewe kabisa.
wenyewe karanga mbili na muhogo.
Buku la watu.
Buku la watu.
Takukimbia sema.
Amea timba.
Nani ameatimba huyo semaji? Nani ameatimba semaji?
Yenye tulieni. Kwa hiyo Abdelhak Benchika ameifanya kazi yake ipasavyo kwa muda mfupi. Matatizo ya nje ya uwanja kwa upande wake ndio ambayo yakasitisha ndoa baina yake na Simba Sports Club, na haitakuwa busara kurudia sana, japo mabezo yamekuwa mengi, lakini hiyo ndio sababu ambayo imemwondoa Abdelhak Benchika Simba Sports Club, sababu ya kifamilia. Lakini wapo wengi ambao wanahoji na kuuliza kwamba kama mwalimu Benchika ana shida ya kifamilia, vipi kuhusiana na wasaidizi wake kwa maana ya Farid pamoja na Kamal Bojnane? Mkataba wa Abdelhak Benchika na